Konda anashikwa hivi, na mwisho wa siku ana tabia ya kujisifia kwamba mimi Mungu, ana tabia ya kujisifia kwamba mimi Mungu. Wazungu wenyewe wanapigana ili kuitaka hii. Mungu mimi ni mzuri, lakini shida tunajidharau. Wakishasema unaanza kujikagua kwenye kioo, mimi kwani mzuri, wacha niweke rasta, wacha niweke wigi. Wigi ni nywele yako. Nauliza, wigi ni nywele yako? Nywele yako ya asili iko wapi? Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, bali utu wa ndani. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Ile nywele ya asili iko wapi? Mpaka watoto wetu tuwapiga sita sita. Rasta hiyo ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Watu wanakuambia tu, mimi nilikuwa katika wakala wa shetani, mimi nilikuwa nimewekwa sekta ya kutengeneza mawigi, nilikuwa nasababisha ajali, ile damu tunachanganya kwenye mawigi. Kuna neema zetu lakini huwezi kuzijua. Shida wa Tanzania tunashindwa kusikiliza shuhuda. Yaani mtu anakuambia nimeokoka, mimi nilikuwa kwenye idara hiyo, mimi natengeneza kucha, kucha tunachanganya na damu. Baada hizo wanakuambia makeup, tunatumia mifupa ya watoto wadogo tu wanaokufa kwa ajali, tunawachoma, tunawaletea duniani. Lakini mwanadamu asikii, hata muuzaji hajui, hajui, hajui. Yeye anajua tu ni bidhaa sawa, lakini sio bidhaa sawa kuwa na macho ya rohoni. Wewe ambaye una wigi, una rasta, nikikuuliza ndoto zako nyingi ni zipi, utaanza kusema hey, huyu kanisema. Na watu unakula nyama, na watu wanapaa, na watu wanafanya tendo la ndoa, unaota unakimbizwa, unaota uko unaongea na watu waliokufa muda mrefu, unaota unalima, unaota uko unafanya vitu vya ajabu na mabibi wa zamani usiowajua. Ni ile namba ulionayo. Ikiwa Ayubu alikwenda kushitakiwa na kadhalika, katika ufalme wa giza wanatumia hiyo kodi ulionayo: hereni, cheni, bangili, makeup. Wasije ukaona kwamba sisi hatuvitaki, ila baada ya kuyaona kwamba jehanamu kumbe watu ndio tu wanakufa na kuja hivi, basi wacha nikae jinsi nilivyo. Rizika jinsi ulivyo, utaona mambo mengine, mambo yako na kasi hivi. Huwezi kupata pesa. Toka umeanza kusuka, ingelikuwa ni kusomesha mtoto shule ya private, ingekuwa ni shule kubwa sana. 20,000 20, 5,000 5, 12,000, 30, mpaka nywele 200,000, liko la wigi la milioni 1, milioni 2. Unaona shetani alivyo. Umasikini, mtu anashindwa kula vizuri na familia, anaenda kununua wigi. Anashindwa kufanya hiki, anaenda kuweka marasta. Anashindwa kufanya hivi, anaenda kuweka manywele. Je, ungeikusanya hiyo hela hapa Dodoma una nyumba kubwa sana. Mungu akusaidie. Mungu akupiganie usiolijua na ulifahamu hili. Kanisa ni Kanani Bible Church. Lakini maili mbili. Maili mbili makaburi ya wahanga pale. Mkono wa kushoto utatuona. Lakini YouTube ingia pale, Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Bonyeza kengele nyekundu kisha subscribe pale. Alafu kisha comment maneno ya utukufu. Ni Injili ya utakaso, sipepesi dhambi. Nakwambia siwezi kukuona hapo unaenda motoni. Mimi damu yako nitadaiwa mimi, sio wewe. Wewe hapo ndio utakuona kwamba na huyu hapa nilimuona, kwa nini asiseme kama kweli ni dhambi? Lakini ukweli kwamba nimevua. Bwana Yesu unayesikia, watoto wako nimewaambia, mwenye sikio na sikie, asiyesikia basi. Lakini kwamba ndugu zangu, ni kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Leo hii shetani ametengeneza wanawake, nyinyi vijana mnaopenda kutongoza, upitwi na mwanamke machoni. Wengine ni wakala wa shetani, wengine ni majini. Na kwambia yanatumwa kwenye mastendi kama haya, amekuvalia mitego mpaka utaingia kwenye laini, alafu unaanza kumfuatafuata. Dada simama, dada simama, dada simama, itakuwa dada simama. Kwa nini usitulize moyo wako? Tuliza moyo wako, kila mwanamke ni wako. Mengine ni mapepo yanataka kafara. Watu wanashuhudia kwamba kwa siku Anatembea na mwanamke na wanakonda anashikwa hivi, na mwisho wa siku, yani mimi nilikuwa naelekea sehemu fulani, yani nikaona kwamba nije nikuulize wewe, unasema bwana wewe hamnaga shida, nipe namba ya simu. Wewe hebu njoo kaa hapa nikupakize mimi kabisa, usitoe hata nauli, mimi nitakutolea. Masikini umeipigwa sita sita, unaenda kulala naye. Kwa hiyo Biblia lazima iseme ukweli kwamba uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, masengenyo ni dhambi, uongo ni dhambi. Lazima utubu dhambi, kumaanisha kuacha. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watu wa Kenya walikuwa wanasema, hey, huyu hapa kaja huku. Yani, hey, I say, wewe sisi ndo asili yetu. Yani huku sisi huku hatuwezi kuvaa nguo ndefu. Sisi hapa tunavaa tu humu tu boxer. Nikawaambia sikilizeni niwaambie, boxer sio za kuvaa mwanamke. Kwa hiyo Kenya, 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 ninarudi tena kwa mara nyingine. Watu wa Kenya, kaeni tena mkao wa kula. Kaeni mkao wa kula. Nakwambia kwamba lazima kwetu uhubiri kwamba mwenye kuokoka tu, ukitubu utamwona Bwana. Usitubu kwa ajili ya mchungaji, tubu kwa ajili ya mbingu. Tubu matendo mabaya. Mwambie Mungu, mimi kweli nilichukua mume wa mtu, niliharibu ndoa ya mtu, lakini Mungu nimekuja kwako, mimi kama kondoo niliyepotea, nisamehe. Baba atakusamehe, maana anapendezwa na watu wenye unyenyekevu. Mimi Mungu niliroga kabisa biashara ya fulani, yani asiuze na akawa na wakati mgumu, madeni yakamwingilia, leo hii anatapatapa. Bwana Yesu nisamehe. Umetubu, Mungu atakusamehe. Kisha kama unadaiwa, kawaombe wenzako msamaha kwamba fulani, ile pesa niliyokukopaga nivumilie, takuletea, nisamehe. Utaona mambo yako yanapita hivi. Utaona mambo yako yanakwenda hivi. Maana vita vyetu sisi si katika mwili, vita vyetu ni katika roho. Hatupigani vita vya mwili, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Hatushindani katika ukati wa mwili, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unapigana katika ulimwengu wa mwili umekufa. Pigana vita katika ulimwengu wa roho, kwamba Mungu, dhambi iko ndani ya roho yangu. Mawazo machafu, kila nikimtazama yule namuwazia mabaya kwamba huyu ni mchawi, huyu hapa ni mwizi, huyu hapa ni kahaba. Unaona, hiyo iko dhambi. Kuna watu hapa wafanyi dhambi ya uzinzi, lakini ndoto zao wanaota ndoto wanafanya tendo la ndoa. Wameoa majini, wameolewa na majini katika ulimwengu wa roho, lakini wanatembea wapo tu. Na mtu wa hivi ukimuona dalili inaanza kwamba hawezi kukaa na mwanamke, hawezi kukaa na mwanaume, jua ya kuwa umepigwa sita sita. Ila ni jini lile, uingie katika maombi, ukutane na watumishi wa Mungu kuvunja madhabahu, uivunje ile madhabahu. Ukishaivunja ile madhabahu kwa sadaka na kwa maombi, alafu ndipo utaona milango inakwenda hivi, mambo yako unashika hela, unafanya hiki inafanikiwa. Wako watu hapa wanafanya biashara lakini hakuna chochote wanachokifanyia. Ni kwa sababu ya kwamba yule jini mahaba, yule jini mahaba yule ndiye anakuibia wewe. Fuko wako umetobolewa. Fuko wako umetobolewa baba. Fuko wako umetobolewa mama. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie wewe pepo la kutopanya pesa, wewe pepo uliyefungwa kutoka makaburini, kutoka njia panda, ukaja kwangu mimi ili mdogo. Yawezekana walikufanyia mambo. Yani mimi nilikuwa naelekea sehemu fulani, yani nikaona kwamba nije nikuulize wewe, unasema bwana wewe hamnaga shida, nipe namba ya simu. Wewe hebu njoo kaa hapa nikupakize mimi kabisa, usitoe hata nauli, mimi nitakutolea. Masikini umeipigwa sita sita, unaenda kulala naye. Kwa hiyo Biblia lazima iseme ukweli kwamba uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, masengenyo ni dhambi, uongo ni dhambi. Lazima utubu dhambi, kumaanisha kuacha. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watu wa Kenya walikuwa wanasema, hey, huyu hapa kaja huku. Yani, hey, I say, wewe, sisi ndo asili yetu. Yani huku sisi huku hatuwezi kuvaa nguo ndefu. Sisi hapa tunavaa tu humu tu boxer. Nikawaambia sikilizeni niwaambie, boxer sio za kuvaa mwanamke. Eh? Kwa hiyo Kenya, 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 ninarudi tena kwa mara nyingine. Watu wa Kenya, kaeni tena mkao wa kula. Kaeni mkao wa kula. Nakwambia kwamba lazima kwetu uhubiri kwamba mwenye kuokoka tu, ukitubu utamwona Bwana. Usitubu kwa ajili ya mchungaji, tubu kwa ajili ya mbingu. Tubu matendo mabaya. Mwambie Mungu, mimi kweli nilichukua mume wa mtu, niliharibu ndoa ya mtu, lakini Mungu nimekuja kwako, mimi kama kondoo niliyepotea, nisamehe. Baba atakusamehe. Maana napendezwa na watu wenye unyenyekevu. Mimi Mungu niliroga kabisa biashara ya fulani, yani asiuze na akawa na wakati mgumu, madeni yakamwingilia, leo hii anatapatapa. Bwana Yesu nisamehe. Umetubu, Mungu atakusamehe. Kisha kama unadaiwa, kawaombe wenzako msamaha kwamba fulani, ile pesa niliyokukopaga nivumilie, takuletea, nisamehe. Utaona mambo yako yanapita hivi. Utaona mambo yako yanakwenda hivi. Maana vita vyetu sisi si katika mwili, vita vyetu ni katika roho. Hatupigani vita vya mwili, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Hatushindani katika ukati wa mwili, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unapigana katika ulimwengu wa mwili umekufa. Pigana vita katika ulimwengu wa roho, kwamba Mungu, dhambi iko ndani ya roho yangu. Mawazo machafu, kila nikimtazama yule namuwazia mabaya kwamba huyu ni mchawi, huyu hapa ni mwizi, huyu hapa ni kahaba. Unaona, hiyo iko dhambi. Kuna watu hapa wafanyi dhambi ya uzinzi, lakini ndoto zao wanaota ndoto wanafanya tendo la ndoa. Wameoa majini, wameolewa na majini katika ulimwengu wa roho, lakini wanatembea wapo tu. Na mtu wa hivi ukimuona dalili inaanza kwamba hawezi kukaa na mwanamke, hawezi kukaa na mwanaume, jua ya kuwa umepigwa sita sita. Ila ni jini lile. Uingie katika maombi, ukutane na watumishi wa Mungu kuvunja madhabahu, uivunje ile madhabahu. Ukishaivunja ile madhabahu kwa sadaka na kwa maombi, alafu ndipo utaona milango inakwenda hivi, mambo yako unashika hela, unafanya hiki inafanikiwa. Wako watu hapa wanafanya biashara lakini hakuna chochote wanachokifanyia. Ni kwa sababu ya kwamba yule jini mahaba, yule jini mahaba yule ndiye anakuibia wewe. Fuko wako umetobolewa. Fuko wako umetobolewa baba. Fuko wako umetobolewa mama. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie wewe pepo la kutopanya pesa, wewe pepo uliyefungwa kutoka makaburini, kutoka njia panda, ukaja kwangu mimi ili mdogo.